Sasa mwanafamilia wa Simulizi Arena, karibu sana kwenye sehemu hii ya 18 ya simulizi ya Salome. Karibu sana kwa ajili ya kuweza kusikiliza kipande hiki. Ila kabla tujaendelea na sehemu hii ya 18, ningependa kidogo tuweze kujikumbusha ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 17. Katika sehemu ya 17 tulikuwa tumemwona pale Rafaeli alikuwa ameelekea nyumbani kwa mkuu wa wilaya kwa ajili ya kwenda kuzungumza na Stewart kama alikuwa anajua ni wapi ambapo Salome anapatikana. Sasa Stewart anaonekana kumuuliza maswali Rafaeli juu ya binti Salome, na Stewart alikuwa anaonyesha kabisa kwamba ajui ni wapi Salome alipokuwa anapatikana, japokuwa sisi ambao tunafuatilia simulizi hii tulikuwa tunajua kabisa kwamba Stewart yeye ndiye alikuwa amemteka binti Salome. Na kwa upande wa kijana Makliani, yeye alikuwa amesharudi pale ofisini kwake na hali alikuwa amekuta pale ilikuwa ni ya kutisha sana. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea katika simulizi yetu hii ya Salome? Ungana nami mimi msimuliaji wako Victor Dismas ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari zangu za simu ni 0716 61 62 79, na bila kusahau mwandishi wa simulizi hii anaitwa Elias Mziwanda. Nambari yake ya simu ni 0654 73 17 42. Basi nikukaribishe sana mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena, na usiache kusubscribe chaneli yetu hii ya Simulizi Arena. Karibu sana sana sana. Basi Rafaeli akiwa bado pale nyumbani kwa mkuu wa wilaya na tayari ilikuwa ni saa 5 za usiku, simu yake ilikuwa inaita. Alichukua simu yake kwa ajili ya kuweza kutazama ni nani ambaye alikuwa akimpigia simu ile wakati ule wa usiku. Rafaeli anakutana na Makliani, ndiye alikuwa akimpigia simu ile. Habari Makliani, vipi? Umeshampata Salome? Hilo ndio lilikuwa swali la kwanza ambalo Rafaeli alimuuliza kijana Makliani. Hapana, wala hakuna dalili yoyote ile ya kuweza kumpata Salome hapa mtaani. Labda kesho tuweze kutafuta tena, maana kwa upande wangu mimi hapa nina msiba mzito kweli kweli, alizungumza Makliani. Msiba? Msiba gani tena? Rafaeli alimuuliza Makliani. Kaka, ofisini kwangu pameharibiwa vibaya sana. Yaani hakuna kitu chochote ambacho nimeweza kukikuta kikiwa vizuri. Kila kitu kimeharibiwa. Sijui naishije hapa mjini, alizungumza Makliani huku machozi yakiwa yanamtoka. Na kama tunavyojua kwamba siku zote ukimuona mwanaume analia basi jua kabisa alikuwa na tatizo kubwa sana ambalo limeweza kumkabili. Sasa Makliani hapo alikuwa anaonyesha kabisa kwamba sijui angewezaje kuishi tena mjini wakati ofisi yake ilikuwa imeharibiwa vibaya sana. Basi Makliani aliamua kumweleza Rafaeli kila kitu ambacho kilichokuwa kimetokea katika ofisi yake, na Rafaeli aliamua kumshauri Makliani, naomba unisikilize mdogo wangu, wewe tafuta sehemu ya kuweza kupumzika, nenda kapumzika kwa sababu muda umekwenda sana na sasa hivi ni usiku sana. Kesho asubuhi kukicha tu nitakuja kukuona ili kusudi nijue ni jinsi gani naweza nikakusaidia. Usijali kuhusu hilo, ni changamoto tu za kimaisha. Mimi kwa sasa acha nirudi zangu nyumbani, maana sioni dalili yoyote ile ya kuweza kumpata Salome. Kesho nitajitahidi niweze kumtafuta tena. Acha nirudi nyumbani, tutaonana kesho, alizungumza Rafaeli. Na baada ya kuzungumza vile na kijana Makliani, alikata simu kisha kumwaga Stewart na kuondoka zake kurudi nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kupumzika. Sasa Makliani yeye akuona sababu kabisa ya kuweza kukaa kimya. Yeye Hakuona kabisa sababu ya kuelekea kulala kwa sababu alikuwa amechukia sana na kutaka kabisa kumsikiliza kile kitu ambacho alichokuwa ameambiwa na Rafaeli kwamba aende kupumzika. Badala yake yeye aliamua kumfuata Michael pale nyumbani kwake usiku huo huo. Na Maclean alikuwa na hasira sana, yani alikuwa amechukia sana, japokuwa Michael alikuwa ni rafiki yake ambaye walikuwa wameshibana sana, yani ni marafiki ambao walikuwa kama ndugu vile. Lakini sasa kwa kitendo cha wivu ndicho kimeweza kusababisha hayo yote. Yani Michael alihisi kabisa kwamba Maclean alikuwa anatembea na binti Salome, na kama tunavyojua mapenzi Yani rafiki yako nasikia kabisa kwamba anatembea na yule mwanamke ambaye wewe mwenyewe unampenda, kiukweli inauma sana. Na ndio maana sababu Michael aliamua kwenda kufanya uharibifu katika nyumba ya nani? Nyumba ya eti nyumba katika ofisi ya Maclean. Kwa sababu tu ya wivu wa mapenzi. Alihisi kwamba Maclean anatembea na binti Salome. Alihisi hivyo. Sasa Michael akiwa ametulia nyumbani kwake, yani sebuleni kwake, alikuwa akiangalia TV, yani usiku alikuwa akiangalia movie, na ulikuwa ni usiku mnene sana. Sasa wakati akiwa anaangalia movie alishangaa kusikia mlango ukiwa unagongwa. Anainua macho yake kisha anatazama muda kwanza. Ilikuwa tayari ni majira ya usiku sana, yani ilikuwa ni saa 7 za usiku. Nani huyo usiku huo? Atakuwa Maclean ama nani huyo? Alijikuta akioji huku akisogea pale mlangoni kwa lengo la kwenda kujua ni nani ambaye alikuwa anagonga mlango ule. Sasa kwa upande wa Rafaeli, yeye tayari alikuwa ameshafika pale nyumbani kwake, na kwa siku hiyo hakutaka kabisa kumpigia simu mke wake. Aliamua tu kupiga honi, kisha mlinzi alikuja kufungua geti. Basi baada ya Maclean kuweza kuingiza gari yake ndani ya fensi, mwanaume aliamua kulaza kiti cha gari ili aweze kulala, maana aliamini kabisa kwamba hata akipiga simu ili kusudi aweze kufunguliwa mlango itakuwa sio rahisi kuja kufunguliwa. Rafaeli vile vile alikuwa akiamini kwamba kulala kitanda kimoja na mke wake pia ni kero na karaha tupu. Yote kwa sababu mke wake alikuwa tayari yani ameshika mimba ya mtu ambaye tofauti na yeye, na Rafaeli alikuwa analijua hilo kabisa, kwa sababu yeye hakuwa na uwezo wa kupata mtoto. Alikuwa anatambua kabisa kwamba alikuwa na matatizo ya kiafya. Hakika ilikuwa noma sana. Ndio maana Rafaeli aliona kabisa kwamba ni bora aweze kulala pale nje kuliko kwenda kulala ndani. Acha nilale zangu hapa, ingawa na imani siwezi kabisa kupata usingizi, maana sijui Salome atakuwa katika hali gani muda huu. E Mungu, mlinde yule binti maskini, maana hajui lolote lile wala hana hatia yoyote ile. Alizungumza Rafaeli, na wakati huo alikuwa amejilaza ndani ya gari yake. Haya maisha mengine bwana ni balaa tupu. Sasa aka kabosi badala akaingie ndani kulala, matokeo yake kanalala hapa nje. Eti kananisaidia majukumu yangu, au katakuwa kanamwogopa mke wake nini? Aka kabosi bwana, ngoja nikazingue kidogo. Alikuwa akizungumza mlinzi ambaye alikuwa maeneo ya pale getini. Basi akasogea mpaka kwenye gari la Rafaeli, kisha akagonga dirisha, hali ambayo ilimpelekea Rafaeli aweze kushusha kioo cha gari. Unasemaje Danieli? Aliuliza Rafaeli. Bosi, umo sio ndani eti. Sasa utasababisha nisiweze kupata haki yangu kwa sababu ya kunisaidia kulala nje. Kwa nini usiende kulala ndani eh? Nenda kalale ndani bwana bosi, alizungumza Danieli ambaye ni mlinzi wa nyumba ile. Danieli bwana, hebu acha nilale humu ndani ndugu yangu. Usilolijua ni kama usiku wa giza. Kuwa uyaone Danieli, kuna muda najikuta natamani hata kuwa kama wewe, lakini Siwezi tena, siwezi, alizungumza Rafaeli kwa hisia kali sana. Kabosi bwana, sasa kwa misemo yako hiyo, sasa mimi nikueleweje zaidi ya hapa? Alizungumza Danieli. Dani, nimechoka, niache nipumzike kwanza, tutazungumza kesho, alizungumza Rafaeli, na aliona kabisa kwamba yule kijana Daniel ambaye ni mlinzi alikuwa akimzingua. Hakika Rafaeli alikuwa sana na msongo wa mawazo. Basi yule Daniel ambaye ni mlinzi aliamua kutoka pale na kuelekea getini ili aweze kuendelea na majukumu yake. Maisha mengine kwa kweli sijapata kuona. Yaani ukiwaona nje ya nyumba nzuri ya kifahari wanakula vizuri, lakini ingia ndani sasa uone maisha yao wanavyoishi. Hii ni zaidi ya jehanamu kabisa. Kumbe bora kuishi maisha ya kimaskini kama mimi, eh? Ni raha kuliko kuishi kitajiri na karaha kama hizi, alizungumza Danieli huku akimwonea huruma sana Rafaeli, maana licha kwamba alikuwa na mali nyingi sana, lakini maisha yake hayakuwa na amani kabisa. Sasa wakati Rafaeli akiwa zake ndani ya gari amejilaza, alikuwa amejaribu kufumba macho yake ili angalau aweze kupata usingizi japo kidogo. Wakati huo Rafaeli alikuwa ameshusha kioo cha gari yake ili angalau aweze kupata hewa safi kutokea nje. Kumbe mke wake sasa akawa tayari ameshamuona Rafaeli kupitia dirishani kwamba Rafaeli alikuwa amerudi saa 7 za usiku na kuishia kulala ndani ya gari yake. Mwanamke huyo sasa, kwa kuwa yeye alikuwa anaamini kwamba alikuwa anatoka nje ya ndoa, sasa na yeye alikuwa anahisi kabisa kwamba Rafaeli na yeye alikuwa anatoka nje ya ndoa. Hakika laiti kama angekuwa anajua maisha ambayo aliyokuwa anapitia mume wake kwa muda huo, asingekuwa anamwazia vibaya. Rafaeli alikuwa anapitia maisha magumu sana. Leo nakukomesha mbwa wewe, unanifanya kila siku mimi mdoli wako, eh? Umenioa ili kusudi niwe mdoli wako mundani. Leo nakukomesha na leo leo, sisubiri kesho kukicha. Alafu ndo utajua kwamba mimi nani humu ndani, alizungumza mke wa Rafaeli, kisha akatoka pale na kuelekea kwenye friji kwa lengo la kuchukua maji baridi. Alichukua maji baridi mengi sana na kuelekea mpaka pale alipokuwa Rafaeli. Huwezi kuamini, alimwagia mume wake maji yale. Yaani alimwaga maji yale ndani ya gari. Hakuwa na hofu yoyote ile. Nini hiki? Rafaeli alijikuta akishuka na alijikuta amelowa mwili mzima. Simu yake ilikuwa imelowa maji. Alikuwa anashangaa labda ni mvua ndio itakuwa inanyesha, lakini kumbe alikuwa ni mke wake. Rafaeli anamuona mke wake akiwa amechukia kweli kweli. Lakini wakati hayo yakiwa yanaendelea hapo nyumbani kwa Rafaeli, muda huo huo huwezi kuamini kwamba Salome bado alikuwa anatapatapa pale ndani ya maji na alikuwa akijitahidi kuweza kujiokoa. Ila ilifika kipindi kwamba Salome nguvu zikawa zinamuisha kabisa. Salome anajiona sasa anazama ndani ya maji. Hakuwa na msaada wowote ule ambao ungeweza kutokea mbele yake. Sauti yake ilishindwa kabisa kutoka tena kwa sababu alikuwa ameishiwa nguvu. Midomo ya Salome haikuwa tena na uwezo wa kuweza kufunguka kwa sababu ya baridi kali aliyokuwa akihisi pale ndani ya maji. Salome alikuwa na wakati mgumu sana. Viungo navyo vilikuwa tayari vimeshaanza kukakamaa. Damu ilikuwa imeshaanza kuganda. Baridi ilikuwa kali sana. Taratibu kabisa Salome alianza kufumba macho yake, maskini, huku akishindwa kabisa kuogelea tena. Alianza kuzama ndani ya kina kirefu cha bahari.
Ilikuwa ni saa 7 za usiku. Nani angeweza kumwokoa binti Salome? Alikuwa anazama huku ameinua mikono yake juu, ishara kwamba alikuwa anaomba msaada. Sasa nani wa kumsaidia usiku huo? Nani wa kumsaidia kwenye kina kirefu cha bahari? Alikuwa anakufa bila ya kumuona mama yake. Anakufa huku akiwa anamuacha Penina. Anafaidi nafasi yake ili yali kwamba yeye siye mtoto wa mke wa afisa David. It's more than pain. Hakika inauma sana. Maisha haya ni kitu hatari sana. Salome alikuwa anaangamia katika hali kama hiyo. Naam, mwanafamilia wa Simulizi Arena, kwa leo ningependa kusema kwamba tuweze kuishia hapa katika simulizi hii ya Salome. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea? Je, Salome atapoteza maisha ama itakuwaje? Vipi kwa upande wa Rafaeli na mke wake? Vipi kwa upande wa Michael na Makleani? Basi ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea katika simulizi hii, usiache kuungana nami katika sehemu ya 19. Ulikuwa nami mimi muda wote Victor Dismas Manda, ambaye natokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79, na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Elias Mziwanda. Nambari yake ya simu ni 0654 73 17 42. Ni shukrani sana kuwa nawe leo katika simulizi hii. Basi niseme bye bye na siku njema, tukutane tena kwenye sehemu ya 19. Bye bye.